Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwamba unaendelea kuwa na sisi. Tuko hapa kila siku kujifunza. Hii ni WikiElimu. Sasa ujauzito ni wakati mzuri na wenye mabadiliko mengi katika mwili wa mwanamke, lakini hii haimaanishi uongeze kula mara mbili ya ulivyozoea. Tofauti na vile watu wengi wanavyoamini, hauhitaji kula kwa ajili ya watu wawili. Sio lazima, hiyo sio lazima. Ni kweli unaweza kuongeza mlo, lakini sio lazima ule kwa ajili ya watu wawili. Tuko hapa kuzungumza hilo. Kwanza napenda kuwashukuru sana wale ambao mmesubscribe. Kama hujafanya hivyo, tafadhali fanya hivyo. Tuko hapa kila siku kujifunza. Ongeza hizo numbers ziongezeke hapo, lakini pia kuna namba yetu hapo, tutumie swali, tutumie swali hapa, tutakujibu. Ukitumia kwenye hiyo namba swali, tutalijibu hapa hapa. Kila siku tunafanya hivyo, lakini pia tuma na ngwesi habari kuendelea kufanya nini, kutusupport hichi kitu kilicho. Ni kweli kwamba mahitaji ya virutubisho na kalori zinaongezeka wakati wa ujauzito ili kutegemeza ukuaji wa mtoto, lakini ongezeko hili sio kubwa sana kama vile watu wengi wanavyodhani. Katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito, mahitaji ya chakula hayatofautiani na ya kipindi kile kabla hujawa mzito. Mara nyingi utakuta mahitaji ni yale yale. Kuanzia kipindi cha miezi ya 3 mpaka 9 utahitaji kuongeza kiwango kidogo. Ni muhimu kuzingatia ubora wa chakula unachokula badala ya kuangalia wingi wake. Lenga kula mlo kamili wenye matunda, mboga mboga, nafaka zilizokobolewa, protini na mafuta ya mimea. Kujipimia chakula ni muhimu sana. Sikiliza mwili unapokuambia una njaa au umeshiba na kula mpaka utakapojihisi umeshiba badala ya kula sana. Kufanya mazoezi wakati wa ujauzito ni muhimu kwa afya yako na ya mtoto pia. Kwa kushirikiana na mtaalamu wa afya, fanya mazoezi ya mara kwa mara ili kudhibiti lile ongezeko la uzito. Kwa kawaida inatakiwa usiongezeke zaidi ya uzito wa kuanzia kilo 12 mpaka 16. Zikizidi hapo umeongezeka zaidi. Unapaswa kukumbuka kuwa kila ujauzito ni wa kipekee na mahitaji ya virutubisho yanaweza kutofautiana kulingana na hali ya kiafya. Kuwa na mapacha au kama una uzito wako ni mdogo sana au uzito wako ni mkubwa. Kwa watu ambao wana uzito mkubwa sana hautakiwi kuongezeka zaidi ya kilo 8. Lakini kwa mtu ambaye uzito mdogo anaweza akahitaji kuongezeka mpaka kilo 16. Kuongea na daktari kutakusaidia kuwa na mpango unaokufaa wewe mwenyewe kuliko kuangalia watu wengine. Ujauzito haufanani. Usilinganishe ujauzito uliopita na huu. Huu ni mwingine. Au sio? Asante sana mpaka wakati mwingine. Nafurahi sana kwamba uko hapa unaendelea kujifunza. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kuna namba zetu hapa, tutumie maswali tutakujibu.